Kuna wakati tunaona amani lakini amani haipo. Watanzania tunaona amani lakini amani haipo, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea kule mbali ambayo yatakuja kuigusa hadi nchi yetu ya Tanzania. Ule msukosuko ambao niliuona kule kwenye ile meli, mataifa ya kizungu wanapita kwenye misukosuko. Mimi nilikuwepo pale kuwakilisha mataifa ya Afrika, mataifa ya Waafrika ikiwemo na taifa langu la Tanzania. Ule myumbo haukuwa myumbo wa mchezo. Basi tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu ketie mahali pa juu, mahali penye kiti cha enzi kilichoinuka sana, kilichozungukwa na wazee 24. Ninakushukuru, ninakutukuza na kuliinua jina lako. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwetu tangu asubuhi mpaka majira haya ya mchana. Bwana, tumekuona katika ibada iliyopita Bwana, tumeuona mkono wako, tumekuona Mungu ukituhudumia. Ninakushukuru. Tazama majira haya na wakati huu Baba, tuko mbele zako watoto wako hawa, lakini pia niko mbele zako mtumishi wako. E Mungu mtakatifu, ninakualika katika kipindi hiki ninapokwenda kuzungumza na Watanzania, ninapokwenda kuzungumza na mataifa, ninapokwenda kuzungumza na dunia kwa ajili ya kufikisha ujumbe wako Baba. Ninaomba uwe pamoja nami, naomba unitie nguvu, uniwezeshe kuyaweza kuyasema yote. Roho Mtakatifu nakusihi unikumbushe yote ili niweze kuufikisha ujumbe huu kwa usahihi, sawa sawa na wewe Mungu jinsi ulivyoniagiza. Baba, naomba utawale na kutamalaki kipindi hiki mwanzo hata mwisho, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu ambao mnanisikiliza majira haya na wakati huu. Mbele yenu ni mtume na NABII Jenoveva Philbert, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko hapa kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu kama nilivyotumwa na Mungu mwenyewe ama Yesu Kristo kwa ajili ya dunia. Ilikuwa ni siku moja ambapo nilikuwa niko kwenye utulivu chumba cha maombi, mara nikaona maono ambayo yalinionyesha kichuguu kimoja ambacho kilikuwa kinatoa kumbikumbi wengi sana. Lakini mara kwenye kile kichuguu kukavamiwa na wadudu ambao walikuwa ni nyoka, walikuwa ni mijusi, walikuwa ni mende, walikuwa wadudu wa kila aina tofauti tofauti, na wakaanza kushambulia wale kumbikumbi pamoja na wale wadudu ambao walikuwa wako pale juu ya kile kichuguu. Walikula, alafu baadaye yale maono yakaishia hapo. Sikuelewa maana yake ni nini maono yale, lakini nikawa nayawaza sana nini maana ya maono haya, kitu ambacho kilipelekea niendelee kuomba na kutafuta, kutamani kujua zaidi. Siku nyingine kama siku ya tatu hivi, yale maono yalijirudia tena. Nikarudi kuona kile kichuguu kilichokuwa kimejaa wale wadudu wanaoanza kabla ya kumbikumbi kutoka, kilikuwa kimekauka kabisa kabisa kabisa, yani hakuna dalili ya kumbikumbi kutoka, hakuna dalili ya wale wadudu kutoka, yani yale matundu ya kumbikumbi kutoka mibaki ni mashimo. Nikakiona kichuguu kimekuwa kikavu sana, kikavu. Bado sikuelewa nini maana ya maono yale. Niliendelea kuomba nikitamani kujua zaidi nini maana ya maono yale. Muda ukaendelea ukapita, nikiwa naendelea kuwa na mawazo yale ndani ya moyo wangu, hiki ni nini Mungu alikuwa ananiambia? Baadaye nikaja nikasikia sauti iliyokuwa inasema, mnaenda kupita kwenye kipindi kigumu cha uchumi. Nakumbuka baada ya hapo niliwaambia watumishi wenzangu hapa kanisani Ebeneza, tukaanza kuomba kwa ajili ya uchumi. Lakini siku zilivyopita nilizidi kuona ugumu katika eneo hilo la uchumi. Na baadaye siku moja nikaona, nilivyokuwa ninaomba, nikaona kichuguu kikubwa sana, yani muundo wa madhabahu pembe nne, yani kikubwa sana, kinaweza ikatoka labda kwa wakazi wa hapa Kasulu, labda tuseme eneo la benki kuja mpaka gorofa ya highway, upana wa kile kichuguu. Sasa ilikuwa ni kama kichuguu ambacho kina pembe nne, lakini kama muundo wa madhabahu. Lakini pale juu kilionyesha kilikuwa kina kumbikumbi, yani wale wadudu ambao wanaanza kabla ya kumbikumbi kutoka, lakini baadaye wanatoka kumbikumbi. Sasa kile kichuguu kwa nje kilikuwa kimezungushiwa Ukuta, yani ngome kubwa sana. Kwa hiyo kikaonekana kama vile kichuguu kimo ndani ya ngome. Halafu nje ya kile kichuguu au nje ya ile madhabahu kulikuwa kuna kichuguu kidogo sana ambacho kilikuwa kinatoa kumbikumbi wachache. Sasa nikashangaa hiki tena nini maana yake, sikuelewa. Nikaendelea kuomba. Baadaye nikasikia sauti inayoniambia kwamba uchumi umekamatwa, uchumi umetekwa. Nikawa nawaambia watumishi wenzangu kwamba Mungu anasema tunaenda kupita kwenye kipindi kigumu cha uchumi. Wakati huo nilijua labda ni kwa eneo langu, labda kwa maisha yangu binafsi ama kwa huduma yangu, lakini sikuelewa kwamba Mungu alikuwa anaelekeza ama anazungumzia kwa habari ya uchumi wa dunia ama uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Basi siku zikapita. Baada ya hapo niliendelea kuomba. Baadaye nikaacha kuomba, nikaendelea kuombea mambo mengine ambayo nilikuwa naendelea nayo na maombi. Siku moja nikaona niko kwenye eneo moja la kijiji, na kile kijiji nikaona watu wengi watu wanakimbia kama kijiji kimevamiwa hivi na watu ambao ni wauaji. Na wale watu wakawa wanapita wanaua watu, wananyonga watu, wanapita. Na walikuwa kwenye gari ambalo ni gari kama lina sehemu ya watu wawili ile ya mbele, afu huku nyuma ni kama wazi, kama kuna bodi tu ambalo liko wazi. Lakini lina rangi zile ambazo ni za kijeshi, na walioko kule ni wanajeshi, wanapita wanateka watu, wanaua, wanateka watu, wanaua. Sasa mimi nilikuwa najiona niko kama sehemu ya muinuko ambayo nilikuwa naona yale mauaji yanaendelea kule chini. Baada ya hapo nilitoka lile eneo nikaelekea kanisani. Nikiwa kanisani nikafika mchungaji anahubiri madhabahuni, mimi nikakaa kule kwa waumini. Lakini ghafla tukasikia watu wanapiga kelele, wanasema wale wauaji wako wanakuja upande huu. Kwa hiyo kanisa lote waumini wakatoka wakaanza kukimbiana. Mimi na mchungaji pia tukatoka. Sasa waumini walikimbia, lakini mimi na mchungaji tukabaki tumesimama pale nje ya kanisa na waumini wachache. Baadaye nikaona wanakimbilia ule upande uliokuwa. Sasa wale watu waliotoka kukimbia kule kanisani, wengine wakawa wanakimbilia kwenye mahandaki, yani kwenye mashimo, wengine wakakimbia ng'ambo ama pembeni ya mji, kulikuwa kuna mto huko, wengine wakakimbia mashambani. Wachache waliobaki pale, mimi nikakimbia nao nikawalaza kama kwenye mfereji. Kwa hiyo wale wauaji wakapita, sisi tumejificha kule kwenye nini? Kwenye mfereji ama mtaro wa maji machafu. Baadaye wakawa wameondoka. Wale watu walielekea sehemu ambayo ilikuwa kama ukumbi wa sinema au kanisa, sikumbuki, lakini kama ukumbi wa sinema au kanisa. Kule nako nikaona watu wanakimbia wanatoka mbio. Sasa sikuwa nimeelewa maana yake ni nini. Baadaye tena siku iliyofuata nikaona kwenye maono niko natembea, lakini niko eneo la msitu. Nikafika sehemu nikakuta kuna kibanda cha mbao. Kile kibanda cha mbao huko ndani kuna watu wanauawa, wanakatwa vichwa, vile vichwa wanabaki navyo, ile vile viwiliwili wanavitupa kule nje ambako mimi nipo. Sasa mimi nikawa nashangaa, wanakata vichwa, vile viwiliwili wanatupa kule nje ambako mimi nipo. Nikawa nashangaa huku ndani kuna nini? Mbona kama kuna mauaji yanaendelea? Nikasogea, nasema nisogee ili nichungulie kule ndani kunaendelea nini. Lakini wakati ninasogea nikachungulia, nikaona kama kuna mapipa tu ya damu. Halafu nikashtuka kutoka kwenye yale maono. Nikasema mbona sasa hivi naona maono ya namna hii? Mbona sielewi maana yake ni nini? Baada ya hapo siku moja sasa nikaona kwenye maono katika ulimwengu wa roho meli kubwa sana, yani iko ndani ya bahari. Lakini ile bahari kama ni bahari iliyochafuka, ina mawimbi mazito sana. Na ile meli ina magorofa, yani ina magorofa mengi, yani zaidi ya magorofa 12 yalikuwepo kwenye ile meli. Na ile meli ilikuwa inapigwa na upepo sana kiasi ambacho ilikuwa inalala, ikilala hivyo nafikiri inaenda kuangukia huko, inarudi, ikirudi kulala huku utafikiri inaenda kuangukia upande ule wa pili, lakini ile meli haianguki. Sasa mimi nilikuwa kule juu kabisa ya meli, yani kwenye magorofa, gorofa ya mwisho ndio alikuwa dereva. Mwisho kabisa ambako kulikuwa kuna gorofa, kulikuwa kuna vyuma vimezunguka pale juu. Sasa mimi kwa sababu ya ule muyumbo mkubwa Sana wa meli. Mimi nikashika chuma kimojawapo pale kwenye ile meli. Nilivyoshika kile chuma, kwa hiyo ilikuwa ikienda hivi inataka kama vile kutumwaga ile meli, lakini hatuanguki, inarudi hivi. Mimi nimeng'ang'ania chuma. Kama nisingekuwa nimeshika kile chuma, manake ningedondoka kule chini baharini, na kulikuwa ni mbali sana kutoka kule juu. Basi baada ya hapo nikawa nimewaza nikiwa kule kule kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ile ndoto, nikasema sasa hapa nifanyeje ili nisimamishe hii meli, nizuie ili meli isipigwe, isiyumbe hivi. Nikawaza kwamba nirushe nanga kule baharini itakayosababisha labda ile meli itulie, isimame au isiyumbe sana. Lakini nikasikia sauti inaniambia kwamba tatizo sio bahari au msukosuko, tatizo ni nahodha ambaye anaongoza hii meli. Basi baada ya hapo sasa ni akili nyingine ikaja ikisema kwamba huyu dereva yuko wapi, lakini ndo nikagundua dereva yuko tu hapa chini, yani hapa juu nilipo mimi dereva yuko hapa chini kidogo tu, na kuna vioo, yani kuta zilizokuwa zimezunguka pale alipo dereva kuna vioo, ni vioo. Sasa nikasema hapa nipige kioo nivunje, nikishavunja nimchomoe huyu dereva, nishike huu usukani, halafu nijitahidi sana nitulize hii meli. Na kule chini kwenye yale magorofa watu walikuwa wanapiga kelele sana, wanalia, wanahangaika, wanahangaika, wanahangaika. Sasa baadaye nikawa nimepiga kwenye kile kioo pale kwenye ubavu pembeni, nikamchomoa yule dereva. Yule dereva niliona kama ni mzungu, halafu amevaa nguo labda kama suti nyeusi, yani nyeusi kama dark blue, sio dark blue, nyeusi sio nyeusi, halafu na shati nyeupe ndani na koti, yuko smart sana. Na sehemu zake za kifua kama hapa kuna lebo kwenye ile shati yake na kwenye ile suti yake, ambazo hizo nembo nimekuwa nikiziona kwa maaskari labda wale matrafiki, lakini ni nembo kubwa sana, yani kama vyeo fulani hivi. Sasa baadaye nikawa nimepiga pale kwa, nikafanikiwa, nikamchomoa, nikamshusha kule chini, mimi nikashika usukani. Nilivyoshika usukani nikawa najitahidi sasa nitulize ile dhoruba, yani nikawa najitahidi kutuliza ule usukani, kuituliza ile meli, na ikawa inaanza kutulia taratibu sana. Kule chini wale watu kwenye yale magorofa nasikia wanasema afadhali watakuwa wamebadilisha nahodha, afadhali watakuwa wamebadilisha nahodha. Wanasema yani kama vile wanafurahia yule nahodha baada ya kutoka, sasa meli inaanza kutulia. Baada ya hapo nikatoka kwenye yale maono. Sikuelewa maana yake ni nini, lakini nikahisi tu msukosuko, kuna msukosuko, maana katika ulimwengu wa roho dunia, bahari huwa inawakilisha dunia. Maana yake nikawaza tu nikisema kwamba kutakuwa labda kuna msukosuko duniani. Sasa nikajua labda mimi binafsi ndo nitapita kwenye misukosuko. Sikuelewa kama Mungu alikuwa anasema na mimi kwa habari ya dunia. Siku zikaenda, lakini meli ilikuwa inawakilisha mataifa, yale magorofa yalikuwa yanawakilisha mataifa, misukosuko. Na mimi nilivyokuwa pale juu ya ile meli, nilikuwepo pale kuiliwakilisha taifa langu la Tanzania, ambalo ile meli ilikuwa inazungumzia misukosuko itakayopita kwa mataifa, na ikiwemo taifa la Tanzania kuguswa na ile misukosuko mizito ambayo kwa sehemu kuu Tanzania haitatikisika sana kama yale mataifa, lakini na yenyewe itatikisika. Tena mtikisiko wake sio mdogo, ni mkubwa tu sana. Sasa nikaanza kuomba kwa ajili ya ule mtikisiko, kwa ajili ya zile dhoruba, nikaanza kuomba na nikawa ninawajulisha watumishi wenzangu hapa kanisani kwa habari ya maono ambayo naendelea kuyaona siku hadi siku. Mbona naona maono ya namna hii? Baadaye, baada ya muda huo kupita, muda mchache baadaye nikasikia matetesi ya vita. Watu wanasema kuna vita sijui Ukraine, sijui na Urusi, kuna vita, kuna vita. Sasa siku moja tukiwa hapa Seblen tunaangalia taarifa ya habari, ndipo nikaona ile vita na watu wanaongea, wako kwenye mahandaki, wasema hapa tuko kwenye mahandaki, tumekimbia, tumejificha huku, hali ni tete. Ndipo nikakumbuka yale maono, kumbe Mungu alikuwa ananiambia kwa habari ya vita hii. Kumbe Mungu alikuwa, ikabidi sasa nianze kuomba. Nilivyoanza kuomba, nimeomba, tukawa tunaomba, na siku moja tulifanya ibada kubwa sana hapa kanisani kwa ajili ya kuombea mataifa haya mawili ambayo yana vita na migogoro. Lakini nikawa nasema mbona kama vita kule kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa inaonesha ni mataifa mengi yataguswa. Kwa hiyo tukawa tunaomba, lakini tunaombea mataifa haya ambayo yako kwenye vita. Na baadaye Mimi nikawa nauliza, wananiambia mchokozi ni huyu, anamchokoza huyu. Kwa hiyo nikawa naomba sana kwa ajili ya huyu ambaye nilizani kwamba ni mchokozi, anamchokoza huyu, anampiga huyu wa hili taifa lingine. Lakini siku moja nikiwa katika chumba cha maombi, Mungu akawa amenionyesha kwamba hapa huyu unayedhani kwamba ni mchokozi si tu ni mchokozi, ila unaona waliwahi kuungana. Nikaona wanachanganya udongo kama vile ambavyo sisi Tanzania na Zanzibar au Tanganyika na Zanzibar tulivyochanganya udongo. Kwa hiyo akanionyesha, akaniambia huyu si tu mchokozi, ila anachokipigania ni haki yake, kwa sababu huyu aliwahi kuwa huku, sasa anataka kutoka. Kwa hiyo nikajikuta mimi nikawa nimevipuuza, nikajikuta naacha kuomba. Yani nikaomba afu baadaye nikaacha kuomba. Lakini kila hatua Mungu akawa ananionyesha. Mara ninaona wako kwenye vikao wanakaa kama vile baadaye wanakaa wa upande wa huku Urusi wako upande huu, wa Ukraine wako kule. Baadaye wanashikana mikono kama wanapatana hivi. Basi nikawa nawajulisha, nawaambia hebu fuatilieni huko kuna nini, mbona naona kama vile watapatana au wamepatana, mbona naona kama vile hiki na yani taarifa zote nakuwa nawajulisha watumishi hapa nyumbani. Basi siku zimeenda, tukawa tunaomba tunaomba tunaomba, mwisho wa siku tukavisahau hata vya kuomba, tukaacha vya kuomba. Sasa ilikuwa ni siku moja, zimepita kama siku mbili, leo ni siku ya pili, ilikuwa juzi usiku, ambayo hiyo imepelekea mimi leo kutafuta namna gani nitafikisha ujumbe kwa Tanzania ama kwa mataifa na kwa dunia nzima waweze kupokea ujumbe huu. Sababu hiyo tulikuwa tuko kwenye maombi. Mimi nilikuwa nasikia uchungu kwenye moyo. Ule uchungu ukawa unanitesa sana. Nasikia uchungu, sisikii kuongea na mtu, nasikia kukosa amani. Kwa nini sina amani? Naomba, naomba, naomba. Sasa hali ile ikasababisha niwaambie watumishi hapa na familia tuanze maombi ya toba. Yamkini kuna jambo ambalo tumekosea mbele za Mungu. Kwa hiyo tukaingia kanisani kwa ajili ya maombi ya toba. Ilikuwa ni jioni, mida kama ya saa 2 hivi, tukiwa tunaomba sasa, tunaimba ili tuanze maombi ya toba, na tukaanza maombi ya toba. Lengo ilikuwa tutubu kwa ajili ya kanisa, lakini pia tutubu kwa ajili ya nafsi zetu, labda kuna mahali tumemkosea Mungu. Sasa wakati tunaanza kuimba, tunaingia kwenye toba, mimi nikajikuta ninapoomba ile toba ambayo nilikuwa nimelenga kuiomba, nasikia sauti sasa inasema ndani yangu kwa hasira sana, ile sauti ambayo ilikuwa inasema kwamba unataka uwe na amani, mimi nina amani gani? Unataka uwe na furaha, mimi nina furaha gani? Unataka ufurahi, unataka baraka, unataka kicheko, unataka, mimi nina furaha gani ikiwa watu wangu wako wanaangamia? Hebu tazama watu wangu wanavyoangamia, hebu tazama watu wangu wanavyokufa, hebu tazama watu wangu wanavyopoteza maisha. Halafu wewe nimekupa ujumbe, wewe nimekupa jukumu ili ufikishe kwa mataifa haraka sana waombe, badala ya kusema umekaa na ujumbe huo kiasi ambacho unaona na unatazama watu wangu wanazidi kupoteza maisha, watu wangu wanaendelea kuangamia. Hali hii itasababisha baadaye nikawa nasikia ile sauti inaniambia nitakuua, nikuue, nikuue. Sasa mimi naendelea kuomba toba, nasema Mungu nisamee, Mungu nisamee, nisamee Yesu nisamee, kwa sababu sikujua kama nia yako ilikuwa mimi niseme kwa mataifa wajue ili waweze kuomba. Akaniambia sasa, kwa sababu mmekaa kimya, kwa sababu hamuombi, yanayokuja kutokea ni makubwa na ni magumu kuliko haya mnayoyaona leo. Haraka sana fikisha ujumbe huu ili walokole waombe, waombaji waombe. Fikisha ujumbe huu, ni wa mataifa, ni wa dunia. Hapo haulengi dini, haulengi kabila, wala haulengi dhehebu. Iwe ni Muislamu, iwe ni Mkristu, iwe ni kabila, dhehebu lolote, lazima pate ujumbe huu na waombe, waomboleze kwa ajili ya mataifa ili Mungu aweze kushuka na kuokoa. Sasa ile hali ikawa inanifanya nalia, na wakati ninalia sana nasikia pumzi yangu inakuwa inakata kama vile pumzi inapotea. Ninazidi kuomba na kulia, naomba rehema, lakini pumzi inapotea. Baadaye kwa sababu ya kulia sana, kuomba rehema sana, ile pumzi ikaanza kuwa inafunguka, inafunguka. Na niliomba nikalia kwa muda mrefu. Wenzangu walimaliza maombi wakakaa, wakabaki tu wananisubiri mimi nimalize. Baada ya hapo nikawa nimewafikishia ule ujumbe watu niliokuwa nao pale. Basi tukawa tumetoka. Usiku nilivyoenda kulala, bado Mungu akaendelea kusema na mimi. Akanionyesha picha ya mwanamke mmoja aliyekuwa ni mjamzito. Yani ni tumbo tu nilikuwa naona tumbo, sioni ni la mwanamke au ni la mwanaume. Lile tumbo pale kwenye eneo lake la kitovu, lakini pia ninaona kitovu kile ambacho mtu labda akizaa kinabaki kimening'inia, ambacho wanakata kutoka kwa mama kuja kwa mtoto. Sasa pale nikawa naona kile kitovu kinachoning'inia kipo pale. Kile kitovu ndani yake ninaona panya amepenya anaingia. Sasa panya ni roho ya uharibifu, lakini yule panya anahangaika apate mlango aingie kule ndani. Na kule ndani ya tumbo nikawa ninaona kuna mtoto ambaye amelala, mtoto mnene mzuri, yani mtoto kama mchanga hivi yuko kule ndani. Lakini huyu panya anatafuta namna ya kuingia na kupenya ili aingie kule ndani aende kuharibu yule mtoto. Sasa nikashindwa kuelewa tena maana ya hiki ni nini, Mungu anazungumza nini juu ya hiki. Lakini kwa maana fupi tu mimi nikaelewa, kwa sababu tumbo, ukisoma kwenye kitabu cha Yona, Biblia inasema Yona alimezwa katika tumbo la samaki. Lakini pia ye mwenyewe anasema alikuwa ndani ya tumbo la kuzimu kwa muda wa siku 3. Sasa unaweza ukaileta pia kwenye dunia kama tumbo, kama tumbo ambalo limetubeba sisi wanadamu, limetumeza sisi wanadamu, tunaishi humo ndani ya tumbo la dunia. Sasa hii dunia ambayo sisi tunaishi humo ndani yake, yupo adui ambaye anapenya sasa, ameshaingia kwenye kitovu, manake roho ya uharibifu imeshaingia, ambayo inatafuta kuingia ndani zaidi ili iweze kuleta uharibifu mkubwa sana. Sasa wakati huo nikaendelea kusema, Mungu anaendelea kusema, huu bado ni mwendelezo wa yale yale ambayo Mungu anaendelea kusema na mimi. Nikasema Mungu nisaidie. Baada ya hapo asubuhi sasa ndipo tukaanza kufanya processes namna gani ujumbe huu uwafikie watu wa duniani. Na Mungu amesisitiza niseme kwamba watu waombe, watu waomboleze. Hii vita ya Ukraine na Urusi tunayoiona, msifikiri ndugu zangu itaishia Ukraine na Urusi. Hii vita tusipoomba kwa kumaanisha, ina kitu ilichobeba cha kiroho. Kuna kitu kinatafutwa ndani zaidi ambavyo walokole tukiomba, walokole tukisimama, au mataifa wakalia, kila mtu kwa dhehebu lake akamlilia Mungu wake, kila mtu kwa namna anayoamini, tukamlilia Mungu aliye hai, anaweza kutuondolea hii roho ya uharibifu, anaweza kutuondolea hii vita, anaweza kutuondolea hiki ambacho kinaendelea. Lakini kama tusipoomba, amesema kuna uharibifu mkubwa ambao utatokea. Leo tunaona katika Tanzania tunapita kwenye ugumu wa uchumi, lakini ugumu wa uchumi huu ukiuangalia chanzo chake nini, unagundua unaanzia kule. Ni watu wawili wanaopigana, lakini mataifa mengi yanaumia. Kuna mambo mengi yataenda kutimia ya kiroho kama hatujaomba walokole, tukasimama kwa zamu zetu, wachungaji makanisani mkaanza kuomba, manabii na mitume mkaanza kuomba, wainjilisti na walimu mkaanza kuomba, kila mtu kwenye eneo lake akaanza kusemea mambo haya na kuomba kumrudia Mungu. Tunaelekea kubaya wapendwa. Msijizanie Tanzania tuko salama. Kuna watu wanasema vita iko kule Ukraine, vita iko kule Urusi, lakini niwaambie, angalia jinsi ambavyo leo tunapigwa kwenye eneo la uchumi. Tunapigwa. Unaona kila nilichokiona mwanzo cha ile ngome iliyokuwa imezingira imezingira pale kwenye ile madhabahu, yani kile kitu ambacho ndio chanzo cha uchumi kimetekwa. Utagundua hii vita ni ya kiroho zaidi, si tu ya kimwili, ni ya kiroho zaidi, na ndio maana inaenda kuteka hadi uchumi, na unaona watu wanaanza kupata shida. Kwa kweli ninawasihi katika jina la Yesu, walokole tuombe, waombaji tuombe, mitume na manabii mmenyamaza kimya, lakini ni wakati ambapo mlitakiwa kusema sana, ni wakati ambapo mlitakiwa kuomba sana. Mmekaa tu labda wakati mwingine kwenye kutoa mafuta ya upako, kwenye kutoa sijui keki za upako, sijui utajiri, mnahubiri tu utajiri, mnahubiri tu mafanikio. Hamwambii watu ukweli ya kwamba siku za mwisho zimekaribia. Hebu muambie watu ukweli, watu waombe, watu waomboleze, watu walie, maana haya mambo yanayoenda kutokea mbele ni magumu zaidi, kwa sababu baada ya jana, ilikuwa ni jana hiyo hiyo kabla ya ilikuwa jana mchana, nikawa nimekaa chumba changu cha maombi, mara nikaona maono yaliyokuwa yananionyesha sokoni, lakini lile soko niliona kama ni soko letu hapa wilayani Kasulu tulilolizoea. Lakini soko katika ulimwengu wa roho, yani kanisa tunaweza tukalizungumzia kama soko kwa sababu linabeba watu wenye tabia mbalimbali, linabeba watu wa aina mbalimbali. Na kanisa wakati mwingine katika ulimwengu wa roho unaweza kusema ni chombo kinachosafiri kama basi, kama meli, lakini pia kama soko, kama jamii. Maana yake kila mtu mwenye tabia, kila mtu mwenye haja yake anakimbilia humo kanisani. Kwa hiyo Mungu akaonesha, nikaona kama soko la hapa kwetu wilayani Kasulu, soko linaloitwa Soko Jipya au Sofia. Sasa kule Sofia kulikuwa kuna watu wamepanga vitu, bidhaa wanauza. Lakini mara ghafla walivamiwa mule sokoni na kila mmoja alianza kuchukua biashara yake, anakimbia kukusanya vya kwake, anakimbia. Watu wakakimbizana, wakakimbizana, wakakimbizana. Lakini cha ajabu walipokimbia, kwa sababu walikuwa wakiuza wanaweka hapo chini, wengine waliweka chini ya gunia, wengine waliweka kwenye draw, wengine waliweka chini ya vitu vile ambavyo walikuwa wanauzia, wakatunzia pesa. Walivyochukua bidhaa walisahau zile pesa pale. Kwa hiyo kila mahali ambapo mtu alikuwa ameweka biashara yake, watu umati mwingine ukavamia pale, wakaanza kukusanya zile fedha, wakaanza kukusanya zile fedha, wakaanza kukusanya zile fedha. Kwa hiyo ukiangalia katika hili unaona bado ni mwendelezo wa shida ya uchumi. Shida ya uchumi, maanake tusipoomba tutaenda mbali zaidi kwenye eneo la uchumi, tutafika mbali zaidi, tafikia hatua hata kuuza sokoni, wapendwa, hatutauza kwa uhuru, hatutanunua kwa uhuru. Yamkini tusiuze wala kununua, kwa sababu maandiko yanaenda kutimia kwamba wakati huo utakapofika, bila kuwa na chapa ya 666 hautaweza kwenda kununua wala kuuza kitu sokoni. Sasa muangalie, muwe makini ndugu zangu, muangalie mambo, hebu mjue kusoma majira ya kiroho, maana kuna wakati tunaona amani lakini amani haipo. Watanzania tunaona amani lakini amani haipo, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea kule mbali ambayo yatakuja kuigusa hadi nchi yetu ya Tanzania. Ule msukosuko ambao niliuona kule kwenye ile meli, mataifa ya kizungu wanapita kwenye misukosuko. Mimi nilikuwepo pale kuwakilisha mataifa ya Afrika, mataifa ya Waafrika ikiwemo na taifa langu la Tanzania. Ule myumbo haukuwa myumbo wa mchezo, ilikuwa myumbo ambao kama nisingeshika kile chuma nikasimama kweli kweli, maana yake ningeanguka chini, maana yake tungeanguka tukapotea zaidi. Lakini kile chuma kukishikilia, manake Mungu anataka tumtazame yeye, tumtegemee, tumshikilie yeye. Yeye atatuliza dhoruba, yeye ataondoa matatizo, yeye ataondoa misukosuko ambayo tunapita nayo leo. Ninawasihi walokole, ninawasihi Waislamu. Hapa sizungumzi na dini tu, nazungumza na kila mwanadamu aliyeko chini ya jua, awe ni mlokole, awe sio mlokole, awe ni Muislamu, awe ni Msabato, awe ni Mwanglikana, awe ni Mpentekoste, awe ni MEAGT au MMPT, sijui Lutheran, sijui wapi Full Gospel. Hapa sizungumzi na dini, nazungumza na watu ambao wameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Maana yake kila mmoja alipo asijizanie kwamba yeye yuko salama. Mpendwa, na kushauri, ni kipindi ambacho Mungu anataka tuombe na kuomboleza, tulie na kuomboleza kwa ajili ya dunia ili yeye aje anusuru. Kuna kitu ambacho kinatafutwa hapa kuingia huko ndani zaidi kwa ajili ya kuharibu. Maana yake tumbo ni dunia, yule panya ni roho za uharibifu ambazo zinaenda sasa kutafuta namna gani zitapenya ziingie ndani. Tutapigwa mpaka tutashangaa bila kusimama kuomba. Halafu ilikuwa ni usiku wa jana kuamkia leo sasa. Hapo nikawa mimi nilianza maombi tangu juzi ile, nilianza maombi kweli, maombi ya toba na kumwambia Mungu nisamee kwa sababu sikujua kama ujumbe huu unanituma nikawaambie mataifa. Kwa hiyo nikaanza maombi mimi pamoja na watumishi tu ambao tuko wote hapa na familia nzima kwa ujumla, tukaanza maombi ya toba. Sasa tulivyoanza yale maombi ya toba jana usiku kuamkia leo, Mungu akanionyesha picha ya mtu mmoja ambaye hapo mbele kulikuwa kuna jiko la mkaa linalowaka. Na hili jiko kabla ya kuliona mara ya pili, niliona mara ya kwanza kama jiko ambalo limebeba juu chungu cha maharage, halafu jiko lile lilikuwa halina moto. Sasa yale maharage pale juu maana yake hayachemki, mwisho wa siku yatafubaa, Yatafubaa moto ukizima, na moto huku chini umebaki mdogo. Nikajua hapa Mungu anasema kwa habari ya maombi. Nilivyoanza maombi na kulia na kuomboleza, jana usiku nimeona lile jiko ambalo lilikuwa halina moto sasa lina moto. Manake yale maharage ni chakula ambacho ni baraka. Maharage, chakula kikipikwa kikawiva, watu watakula watafurahi. Lakini chakula kisipowiva, manake kutakuja uharibifu na njaa na kiu na hali zingine. Sasa jana nikaona jiko lile ambalo lilikuwa limezima moto lina moto sasa, moto umewaka. Manake maombi yameanza. Mungu ameona maombi yameanza. Sasa nikamuona mtu mmoja ambaye amekuja kwenye ile jiko akawa ameshika kitambaa, yani tambala bovu, tambala ambalo ni chafu sana, limeloa, akalikausha pale juu ya jiko, halafu akalivaa, akakaa chini, akaanza kulia na kuomboleza. Nikagundua Mungu ananituma kwa habari ya kuendelea kuwasisitiza kwamba ni wakati ambapo watu wanahitaji ama wanatakiwa kuingia kwenye maombolezo, kuingia kwenye toba, ili Mungu atunusuru, ili Mungu atuokoe katika hayo makubwa ambayo yanakuja. Imeandikwa kwenye maandiko matakatifu ya kwamba siku za mwisho upendo wa wengi utapoa, manabii wengi wa uongo watainuka, sijui mambo mbalimbali yatainuka, magonjwa sio kuwa na dawa, taifa litatoka kwenda kupigana na taifa lingine. Na akasema huo ndio utakuwa mwanzo wa uchungu, dalili za kuja kwa Kristo tunaziona, tunaona yale yote yaliyotabiriwa, yaliyosemwa kwenye Biblia yamekwisha kukamilika. Kilichobaki ni nini? Maana yake Yesu anakaribia kurudi. Siku moja nikiwa Dar es Salaam kwenye ufunguzi wa kanisa, ilikuwa ni mwezi wa 4 hapa, kuanzia kama tarehe 6 mpaka tarehe 12 tulikuwa kule Dar es Salaam kwa ajili ya ufunguzi wa kanisa letu la Ebenezer International Ministry. Sasa siku ya tatu nikiwa pale nikapata maono. Yale maono ilikuwa ni asubuhi ambapo nilitakiwa kuamka kwenda kwenye morning glory. Yale maono sasa nikajitahidi kuwa naamka, najikuta nashindwa kwa sababu nasikia mwili ni mzito. Najitahidi nashindwa, mwisho wa siku usingizi ukanipitia. Usingizi uliponipitia nikajiona niko natembea katika ulimwengu wa roho. Nikasema hapo kwenye huo mji kuna ndugu zangu, ngoja nipite niwasalimie. Nikapita nikawasalimia. Nilivyopita nikawasalimia, nikamkuta shemeji yangu anagombana na mtoto wake. Nikawaamua, nilivyoamua nikaendelea na safari. Shemeji akanisindikiza. Aliponisindikiza shemeji, mbele tukakutana na mwanamke ambaye amekaa anauza maandazi. Amekaa anauza maandazi, mimi nikamsalimia na shemeji akamsalimia. Mbele kidogo shemeji yangu akaniaga, akaniambia shemeji nenda, mimi narudi. Akarudi, mimi nikaendelea na safari kuelekea nyumbani. Nilivyofika nyumbani kwangu sasa, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye yale maono, nikamkuta binti yangu wa kazi yuko anapika wali, na ule wali ulionekana umeshawiva mpaka umeshatepeta, lakini bado umejaa maji. Sasa nikasema huu wali utaiva saa ngapi ili nile niende kanisani? Nikaamua kunyenyua ule wali pale jikoni, nikapunguza yale maji. Nilipopunguza yale maji, nikarudisha ule wali jikoni ili ukauke vizuri. Wakati nasubiri ule wali ukauke, wakaja wamama wawili. Hawa mama ninawafahamu, ni wa hapa hapa kwetu Kasulu. Wakaja wakaniambia, mtumishi, tumekupitia twende kanisani. Nikawaambia mimi siwezi kwenda kanisani, bado na njaa, naomba mtangulie nile, afu mimi nitafanyaje, nitawakuta. Wale wamama wakatangulia kanisani. Walivyotangulia kanisani, mimi nikabaki nakausha ule wali, lakini nikaona huu wali utachelewa na mimi nitachelewa kanisani. Nikakumbuka ninao shilingi 200 na pale chini nimepita wanauza maandazi. Kwa hiyo nikamtuma mtoto, nenda pale chini uninunulie andazi nile niwahi kanisani nipoze njaa angalau. Mtoto akaenda akanunulia andazi akaniletea. Lakini alivyoniletea lile andazi, wakati nimeshika tu lile andazi nataka kuweka mdomoni, nimefikisha hapa karibu na mdomo, nikasikia ghafla kelele nyingi sana huko nje ambazo zilinifanya nishindwe mimi kuendelea kula lile andazi. Nikabaki nimepigwa na butwa. Mwisho wa siku nikasikia mtoto wangu kule ndani anatoka anapiga kelele, anaelekea kule barabarani, mama, mama. Nikasema kuna nini sasa? Nilikuwa uani, ikabidi niingie ndani nitokezee mlango wa barabarani ili nimuone yule mtoto. Nikakuta kule barabarani watu wanakimbia, wanakimbizana, wanakimbia, wanakimbizana, yani hakuna mwelekeo maalum wa kukimbia, wa huku chini wanaenda huku, wa huku wanaenda huku, wa huku wanaenda huku. Basi mimi nikamuita, nikaita Jose, Jose, Jose. Jose akanisikia kwa bahati nzuri, halafu akarudi. Alivyorudi Nikashindwa na mimi kuhimili kuendelea kubaki nimesimama pale. Mara nikamshika humu kwenye nguo yake kifuani, nikaanza kukimbia kama vile namburuta. Tukakimbia sana. Tunavyokimbia kuwa tunakutana na watu wa kule chini, wanarudi kukimbia, wanapanda huku tulikotoka sisi. Wa huku wanaenda huku, wa huku wanaenda huku. Yani hakuna mwelekeo maalum wa kukimbia. Tukaendelea kukimbia, tukaendelea kukimbia. Huko mbele tunakutana na wanyama wale wa porini, na wenyewe wamekimbia kule, wamekimbilia mjini. Na yani kiasi kwamba mtu hata ukisema uende kumwambia simba akung'ate, akung'ati tena. Tembo sijui akufanyeje, hawakupigi kwa sababu na wao wako wanakimbia, hali ni tete, wanakimbilia huku mjini kuokoa nafsi zao. Sasa mbele kidogo nikaona mnyama mmoja ameingia kwenye nyumba ya mtu. Yule mnyama alivyoingia kwenye nyumba ya mtu, nikamwambia yule dada, wewe dada, angalia huko nyuma kuna mnyama ameingia. Akageuka hivi nyuma akamuona, akaanza kukimbia, mama anakufa, akakimbia na tufuata kule tuliko. Basi ikafikia hatua ni nyumba zote duniani hakuna aliyebaki ndani hata mmoja. Na wale wanyama sasa kule kwenye nyumba walikuwa wanaingia, wengine hawaenei, wengine wanaenea, na zile nyumba, dunia yote nyumba zikashuka zikawa chini, yani nyumba zikawa kama sisimizi. Yani ukiangalia hapa unaona mpaka mbali, yani dunia yote watu wako nje. Sasa watu wameingiwa na mshangao. Huko mbele wakati tunaendelea kukimbia, tukakutana na matajiri wanakimbia, wako ndani ya magari, halafu wanatudharau sisi ambao tunakimbia kwa mguu. Wakawa wanatudharau, lakini ikafika hatua huko mbele hawakupata sehemu ya kupitisha magari yao kwa sababu kila mtu yuko barabarani, ni barabara zimefunga, barabara zimejaa watu, ikabidi washuke kwenye magari wakaanza kukimbia kwa mguu. Lakini sasa wale watu wakawa wanakuja pale wanasema kule juu makaburi yanapasuka, watu wanafufuka, makaburi yanapasuka, watu wanafufuka, makaburi yanapasuka, watu wanafufuka. Huku waliotoka tena huku, waliokimbia huko wameanza tena kukimbia, wanarudi huku. Mmoja akajaribu kupenya na kufika tena pale ambapo nilipo, akasema kule chini nako makaburi yanapasuka, watu wanafufuka, makaburi yanapasuka, watu wanafufuka. Sasa waliposema vile, nikakumbuka andiko linalosema kwamba siku ya mwisho hiyo itakapofika, sisi tulio hai hatutawatanga wafu kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni, wataanza kufufuka wao kwanza. Nilipokumbuka hilo andiko nikaweka mikono kichwani nikaanza kulia, Yesu nisamee, nisamee Yesu wangu, nisamee mimi napaka krimu Yesu nisamee, nisamee mimi napaka krimu Yesu nisamee. Wakati huo sasa nachukua udongo najipaka usoni ili kuondoa ile hali ya mng'ao wa krimu, lakini udongo haunishiki. Napaka lakini udongo haunishiki. Nikakumbuka tena mama mmoja hapa mjini, nikamtaja yule mama nikasema mama fulani ananidai, Mungu nisamee. Nikawa natubu sana, natubu sana, lakini vile navyotubu nagundua kwamba nimechelewa, maana nilikuwa napaona kule mbinguni, naona Yesu hayupo tena kwenye kile kiti cha rehema, yuko upande mwingine ambapo kule alikuwa anajiandaa kumpanda farasi mweupe ili ashuke duniani. Nikakumbuka tena andiko ambalo nasema ni kwenye kitabu cha Ufunuo, kisha nikamuona farasi mweupe na yeye aliyempanda juu yake ameandikwa jina lake Mtakatifu. Nikakumbuka, Mungu wangu, ni siku za mwisho, mimi naenda jehanamu, Yesu nisamee. Lakini natubu, lakini nimeshachelewa kutubu. Wakati wa kutubu ulishapita, ule umefikia ni wakati ambapo Yesu alishatoka kwenye kiti cha rehema, yuko kwenye kiti, kwenye farasi aje duniani kuwachukua watakatifu, halafu baadaye ifuate hukumu. Kwa hiyo muda wa kutubu haupo tena. Sasa wale watu ambao nilikuwa nao pale, na wao wakagundua kwamba ni siku za mwisho, kila mmoja akaanza kulia, anasema Yesu nisamee, Yesu nisamee, Yesu nisamee. Mwingine akaweka mikono kichwani akasema Yesu nisamehe, mimi niliua, nilitoa watoto wangu watano kafara ili nipate mali. Mwingine akasema Mungu nisamehe kwa sababu akasema nisamehe kwa sababu Mungu nisamehe kwa sababu mimi nilitoa mke wangu kafara, sasa kwa ajili ya pesa, nisamehe Yesu. Mwingine alikuwa amekimbia na pesa ambazo alikuwa amechukua kitenge nafikiri cha mke wake, amefungia humo mapesa mengi, maelfu kumi kumi, maburungutu ya hela.
Sasa alivyogundua ni siku za mwisho, kile kitenge alikiachia, mahela yakamwagika pale chini, lakini hakukuwa na mtu ambaye aliwaza kuokota pesa, aliwaza kuchukua pesa. Pale ilikuwa ni kilio na kusaga meno, kila mtu anatubu. Wengine, mimi nilikuwa mzinzi, mimi nilikuwa mlevi, mimi nilikuwa mchawi. Kila mtu anasema dhambi zake bila kuona haya wala aibu. Sasa ninakukumbusha tena siku ya leo ya kwamba mpendwa, siku za mwisho zimekaribia, wala Yesu hayuko mbali kuja kulichukua kanisa lake, wala Yesu hayuko mbali kuja kuwachukua watu wake. Na kushauri wewe ambaye bado hujampa Yesu maisha yako, hebu mtafute Yesu, kipindi kimebaki kidogo. Wewe ambaye bado hujaokoka, mtafute Yesu, siku zimebakia chache. Yesu muda wowote, saa yoyote, parapanda italia. Uovu umezidi duniani, maovu yameongezeka mno, mauaji yamekithiri, watu wanauana bila hatia. Leo tunashuhudia ndoa za kaka na dada, leo tunashuhudia ndoa za mama na mtoto, leo tunashuhudia mambo yasiyofaa hata kwa watumishi wa Mungu. Wanakwambia keki ya upako. Wewe mtu wa Mungu ambaye umekombolewa kwa damu ya Yesu, umesahau kwamba Yesu alikufia msalabani kwa ajili yake, umekombolewa kwa ajili ya damu, kwa ajili ya Kristo. Manake umtafute Mungu, umuombe Mungu ili aweze kukubariki. Lakini watu wamesahau, fahamu zimekamatwa. Unaweza kukuta umati mkubwa sana wanakimbilia eti keki ya upako, wanakimbilia eti mafuta ya upako, wanakimbilia eti sijui nini vya upako. Nikwambie, hakuna upako utakao kuja kwako wewe mzinzi ambao unatokana na Mungu kama haujabadilika. Upako unakuja kwako kwa mtu yoyote ambaye amekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Upako utakuja kwako kwa mtu yoyote ambaye amekubali kuacha dhambi. Hakuna baraka ya Mungu inaenda kwa mlevi, hakuna baraka ya Mungu inaenda kwa mwenye dhambi. Baraka ya Mungu inakuja kwa watu ambao wamekubali kuokoka na kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hivyo nakukumbusha tu katika hayo, umshike Mungu, mtii Mungu ili uweze kuenda katika uzima wa milele. Kwa majina naitwa Mtume na Nabii Genoveva Philbert. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nipo wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, nchini Tanzania. Ninapatikana juu ya ofisi ya usalama wa taifa au Kagunga, karibu na shule ya msingi Mwenge. Ni mwanzilishi wa makanisa ya Kilokole ya Ebenezer International Ministry. Ninawahudumia watu kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo ukihitaji mawasiliano, namba yangu ya simu ni 0765 14 0905, 0765 14 0905. Hii ni namba yangu mimi kama kiongozi, lakini ipo namba ya mchungaji msaidizi. Ukinikosa mimi unaweza ukapita ukapiga hapa na ukaipata. Ni 06 22 73 00 20. Mchungaji ambaye ananisaidia hapa 06 22 73 00 20. Huyo anaitwa Pastor Jose, tuko naye hapa. Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu. Tuko pamoja. Ukituhitaji kwa mawasiliano yetu ni hayo. Huduma ipo Ebeneza. Kama kuna wagonjwa walio paralyze, wagonjwa waliovunjika, wagonjwa wenye magonjwa ya kansa, sukari, madonda ya tumbo, pressure, magonjwa ya aina mbalimbali tunaombea na shuhuda zipo. Wengi wamefunguliwa na wengi wamepona. Ninakukaribisha sana na Mungu akubariki. Amen. Naomba niombe kwa kumshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru na kutukuza na kulinua jina lako. Asante kwa sababu umeniwezesha kuyafikisha maneno yako, kuufikisha ujumbe wako. Naomba kila atakayeusikia ujumbe huu Mungu akapokee na akaamini na akapone, kwa sababu si ujumbe wangu, ni ujumbe wako Yesu Kristo. Umesema watu wavae magunia, watu waomboleze kama walivyoomboleza watu wa Ninawi, ili Mungu aweze kugairi ghadhabu yake, ili Mungu aweze kuponya mataifa, ili Mungu aweze kutuponya. Tusaidie Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki, ninalibariki jina lako. Ninaomba hayo na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.